Kama nilivyokuambia, hali ya mama kwa sasa anatakiwa apelekwe kwenye hospitali kubwa akapate vipimo vya damu kama nilivyokuambia.
Samahani dokta, vipimo vya awali vinasemaje? Na unahisi nini pa?
Tatizo lake ni lile lile, na kila baada ya siku tatizo linakuwa, na ndio maana nashauri sana, kama kuna pesa apelekwe hospitali haraka sana kwa ajili ya check up nzuri.
Basi sawa, acha mimi nikamwangalie. Baada ya hapo nimpigie simu mume wangu ili tujue tunafanya.
Sawa, unaweza kwenda kumuona.
Mtoto wangu, mtoto wangu, sikutaka tena. Mtoto wangu, kwa nini mtoto wangu unatamani nipotee? Oh, mtoto wangu.
Hatuhitaji tena kuendelea kupoteza muda. Hii kazi imekushinda. Na ifikapo kesho asubuhi, baba anakuhitaji nyumbani.
Lakini mbona mimi nipo katika hatua ya mwisho?
Hatua za mwisho? Unasema hatua za mwisho na mpaka sasa hivi hujatuambia chochote kinachoendelea? Eh? Au unahisi sisi tumelala? Tunda, nilikuamini sana, lakini naona huko unakofika unaanza hata sisi kukuona wewe hauna thamani kwetu. Kwa hiyo kistaarabu tu, naomba kesho ufike nyumbani mapema.
Ulikuwa unaongea na nani usiku wote? Tena nje ya geti?
Dada, kuna jirani alikuwa anaulizia kwa mjumbe.
Kwa mjumbe?
Ila nimemwelekeza aulizie huko mbele huko.
Unasemaje Mama Amanda?
Bado hali yake sio nzuri, ila daktari amesema tumpeleke kwenye hospitali kubwa kwa ajili ya vipimo kulingana na hali yake.
Sawa, nimekuelewa.
Basi ngoja niangalie balance ambayo tuko nayo hapa, alafu nakuja tuweze kumhamisha haraka sana.
Basi sawa, mi nakusubiri.
Samani kaka, yule mgeni niliyekuambia naomba kazi yuko hapo nje, ningeomba uzungumze naye.
Mama, tafadhali usiondoke. Nakuomba usiondoke sasa hivi. Naomba usiniache mamangu. Hata kama unataka kuondoka basi usiondoke sasa hivi. Mi naamini utapona, yaani afya yako itarudi kama zamani. Usiniache mama. Wewe unataka kwenda wapi? Nakuuliza, unataka kwenda wapi? Yaani unajifanya una uchungu sana wakati wewe ndo chanzo cha mama kuwa hapa.
Nisikize wewe. Huyu hata mimi ni mama yangu. Huwezi kunizuia namna kumuona mama yangu. Si unaelewa vizuri? Alafu hizo fikra zako potofu za kufikiria kwamba mimi naweza kumzuru mama yangu sio za kweli. Kwa hiyo naomba niongee na mama yangu.
Nisikilize Sauda, mama yangu humsogelei. Wewe ni mchawi, mwanga mkubwa. Sasa kama umekuja kwa ajili ya kuchukua roho ya mama yangu, umefeli. Humfikii mama yangu.
Kumbe unijui vizuri eh?
Baby. Baby. Lina. Baby.
Nipishe nipishe, nipishe.
Nakwambia sogea, simama huko.
Jamani, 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 tulia, isifanye hivyo.
Nipishe.
Mbona mnakuwa kama watoto wadogo? Kwa hiyo mmekuja hapa ili mradi tu mmesahau kama mmekuja kuugusa. Kisha mmekuja kuugusa hapa. Mike, kitu gani inasababisha mpaka mnapigana?
Mshenzi mkubwa wewe. Wewe Mai wewe, huwezi kunizuia hata mara moja namna kumuona mama yangu. Alafu wewe hakuna anayekupenda hata kidogo na roho yako mbaya hiyo, mwangalie komwe lake. Na hakuna anayekupenda na roho yako mbaya hiyo, mwangalie komwe lake. Na hata baba yangu alivyokuwa hai, alikuwa hakupendi mpaka anakufa. Mwangalie, familia yote haikupendi. Nini? Nini? Unataka nini?
Jamani, msigombane basi. Eh?
Kitu gani hapa mnafanya tena? Mnataka kupigana wakati Boss, boss.
Wewe,
Yes. Mimi wakili nakuelewa sana, lakini nilikuwa naomba unipe muda kidogo, kuna mambo niyaweke sawa. Unajua hii kesi kuna vitu vingi sana vimejificha. Sasa ni lazima niviibue ili mimi niwe na urahisi wa kuisimamia vizuri. Miongoni mwa vitu hivyo ni pamoja na kutaka kujua Adela yuko wapi na mama yake yuko wapi pia. Unajua hawa ndio msingi na kiini wa tatizo lote hili. Unaelewa eh? Na kitu cha kufurahisha zaidi, tumepata ushahidi kamili, ushahidi wenye kujiridhisha kabisa kwamba Nyuki ndiyo adui mkubwa wa hili tatizo. Yaani yeye ndo amefanya uchafu huu wote mpaka unaona hapo unaendelea. Na kitu cha pili, wakili Twizy anapitia changamoto kubwa sana katika familia yake. Hawezi kuisema tu, sisi watu zake wa karibu ndo tunajua. Kwa hiyo nilikuwa ninatamani sasa tuweze kumpa muda ili aweze kuweka mambo yake sawa, ili tunapokwenda sasa kuifungua hii kesi na kesi ikianza kuunguruma, basi tupate ushiriki wake wa moja kwa moja ndugu yetu Twizy. Mimi nadhani ikiwa hivyo itapendeza sana.
Mimi nimekuelewa na sina tatizo kabisa na hilo. Unajua, muda mfupi baada ya kuongea na wewe nilifanikiwa kukutana na Mr. Twizy. Tukaongea kwa kirefu sana na akanipa maelekezo kwamba nifungue kesi dhidi ya Mr. Nyuki, lakini pia nifuatilie haki zake zingine zinazohusiana na mali. Nikaanza mchakato na yeye uzuri aliniambia kwamba yuko tayari kupambana na Nyuki kwa muda huu, na mimi nikaona ni muda sahihi wa kufungua hilo shauri. Lakini kwa kuwa umeniambia hivyo, nafikiri kwa sababu sisi wote tunamsaidia Mr. Twizy, naona haina shida, atasubiria wewe ufanye mambo yako, afu baadaye utakuja utaniambia kwamba umefikia wapi ili tujue tunafanya nini.
Okay. Mimi nakushukuru sana kwanza kwa kunielewa. Unajua kuna tatizo hapa kati. Tusipokuwa makini litakuja kuwa tatizo lingine kubwa sana. Kwa hiyo nitakaa, nitaliweka sawa na mambo mengine yatakuwa tu vizuri.
Hamna shida ndugu.
Kwa mimi nikushukuru sana kwa kunielewa.
Hamna shida ya kupingana au kukinzana.
Yes, unajua tunapaswa kuangalia kwa msingi sana.
Nimekusikiliza sana na najaribu kukuelewa, ingawa sina muda wa kuendelea kukuhoji zaidi kwa sababu na haraka, kuna dharura kidogo ambayo nimeipata, lakini nitakupa siku chache sana ambazo utakaa na ufanye kazi hapa, lakini nitakuwa nakufuatilia hatua kwa hatua. Kama nilivyokuambia, sikuamini. Umenielewa?
Nashukuru sana kaka kwa kunipatia kazi, na kuahidi nitafanya kazi vizuri sana, kwa sababu mimi ni mzoefu wa hizi kazi, na kuahidi tu nitakuletea wateja wengi sana.
Sawa. Mary, Mary, njoo mara moja.
Naam kaka.
Unamwona dada? Atakuwa anasaidia kazi hapa kama mhudumu, kuwa naye karibu.
Sawa kaka, nimekuelewa, nitashirikiana naye.
Nawatakia siku njema.
Karibu sana dada, twende tuongozane nikakupatie majukumu yako.
Usiondoke. Mi nafahamu kwamba wewe kuwa hapa chanzo ni Sauda. Haya yote ameyataka Sauda, lakini kwa uwezo wa Mungu kila kitu kitakuwa sawa. Utarudi tu kwenye hali yako ya zamani, mamangu. Hivi unakumbuka nini kipindi ambacho nilikuwa mdogo?
Binti yangu, nataka siku ukiwa mkubwa uje kuwa na furaha katika maisha yako, upate mwanaume utakayempenda, mwishi kwa furaha na amani.
Haya yote yanawezekana mama, kwa dua zako wewe na baba.
Kwa uwezo wa Mungu litawezekana mwanangu.
Walimwengu, wanadamu hawana chema. Muda mwingine hata mtoto wako anatamani ufe. Wakati mwingine rafiki na ndugu zako wanatamani ufe. Walimwengu, wanadamu hawana chema. Muda mwingine hata mtoto wako anatamani ufe. Wakati mwingine rafiki na ndugu zako wanatamani ufe. Mtoto unemlea kwa mikono yako anaweza kuja kuwa adui yako na kutamani kutoa maisha yako